AM Online TV.
Tunashiriki kutoka nchi 17, Zanzibar, Tanzania yote kwa jumla na Kenya, Uganda, Rwanda, Pakistani, Liberia, Zambia, Zimbabwe, Malawi na wengine kutoka UK.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amefungua mkutano maalum wa mafunzo ya utoaji taaluma kwa wawekezaji mbalimbali wa Wizara ya Afya katika ukumbi wa hoteli ya Spice Tree Shangani, mkoa wa Mjini Unguja. Amesema mkutano huo umehudhuriwa na washiriki wa nchi 17 pamoja na Zanzibar kujipanga kutoka katika mfumo wa makaratasi na kutumia mfumo wa kidijitali.
Watendaji wetu kutoka Wizara ya Afya watafaidika sana kupata mafunzo haya. Nashukuru sana kwamba shirika la HISP ambalo linafanya kazi hii kwa muda wa zaidi ya miaka 15 sasa hivi wanafanya kazi na Wizara ya Afya.
Mkurugenzi wa miradi wa HISP Dr. Wilfred Senyori amesema wamedhamiria kujenga uwezo wa watu katika kutumia taarifa za mtu mmoja mmoja ambazo zinakusanywa katika Wizara ya Afya ili watu waweze kuelewa na kutoa taarifa kamili zinazokusanywa.
Hapa Zanzibar Mchangani, ambayo imeanza kuanzia tarehe 26 mpaka 30 mwezi wa 8 2024. Na hii academy inadhamiria zaidi kujenga uwezo wa watu kwenye kutumia taarifa, tunaziita individual level data. Ni taarifa zile za mtu mmoja mmoja ambazo zinakusanywa katika vituo vyetu vya afya na maeneo mbalimbali ili watu waweze kuelewa na kujua jinsi ambavyo wanaweza kuleta interventions sahihi kutokana na hizi taarifa ambazo zinakusanywa.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema elimu waliopatiwa itawasaidia kufuatilia wagonjwa wao kwa ukaribu na kufahamu wanapatikana maeneo gani kwa kuwapatia huduma pamoja na kutoa taarifa za wagonjwa kwa uhakika zaidi.
Ya taarifa kwa wakati, lakini vile vile tunahama kutoka kwenye upande ule wa kukusanya zile aggregate, yani taarifa za nambari, tunakwenda kwenye kukusanya taarifa za yani mgonjwa mmoja mmoja au mteja mmoja mmoja na details zake zote. Kwa hiyo maana yake analysis inaweza kufanyika katika hali ya upana zaidi, lakini kwa maslahi mapana ya wananchi wetu wa Zanzibar. Sio hivyo tu, tumekuwa tukishirikiana na matokeo kama haya ya kuhakikisha mafunzo ya DHIS2 Academy yanaratibiwa vizuri, lakini kwa upande wa Zanzibar imekuwa ni tokeo la tano sasa hili. Tulianza tangu mwaka 2014, tukafanya tena 2028, 2018, lakini vile vile tukafanya 2019 na leo hii inafanyika 2024. Naweza kusema kwa upande wa Zanzibar hii ni fursa pekee. Kwa hiyo manake tunatakiwa tusikilize, tuwe makini, na vile vile wadau wa Wizara ya Afya tunaoshirikiana na Wizara ya Afya tuwe makini kufuatilia mfumo huu na kuweza kuutumia ipasavyo kama Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alivyokuwa ameagiza. Yani taarifa hizi tunataka tuzikusanye kuanzia ngazi ya jamii. Kwa hiyo tutautumia mfumo huu kuanzia ngazi ya jamii mpaka ngazi ya taifa kuhakikisha wizara na serikali inanufaika kuweza kufanya maamuzi ya haraka kumsaidia mwananchi mmoja mmoja katika taifa letu.
AM Online TV.